Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, yes, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe ni 14 mwezi ni wa pili mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa na gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba mbinu kujibana na makali ya maisha. Hiyo ni wachumi wataja mbinu mbadala kupunguza makali gharama za maisha yanayochangiwa na kupaa kwa bei za bidhaa. Okay, ni gazeti lako la Mwananchi. Bado Mwananchi kwenye kurasa zake za mbele linatujuza kwamba kikokotoo kinapunja mafao ya wastaafu. Okay, hiyo taarifa na utaipata kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Hapa nasema kwamba siri wengi kukimbilia udaktari wa heshima. Okay, siri kwa wengi kukimbilia udaktari wa heshima. Ili ni gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi bado inasema kwamba mnyukano wa Ruto na Raila wachukua sura mpya. Okay, naam. Mwananchi upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Yanga Simba katika mawindo mapya kule Kafu. Okay, naam, hiyo ni Yanga na Simba. Okay, Habari Leo sauti ya Afrika Mashariki ndio gazeti ambalo nao mezani na lenye kwenye kurasa zake za mbele linatujuza kwamba bei vifaa vya ujenzi ujira kutangazwa kila mwezi. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba Tanzania ya kidijiti yazidi kushika kasi, wananchi milioni 15 vijijini wanufaika, ulinzi mipakani waimarishwa, hospitali za rufaa katibu kwa kutibu kwa mtandao, shule 811 zatumia TEHAMA. Habari hiyo nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili hili la Habari Leo. Hapa nasema kwamba Kenya kununua mbolea Tanzania, hukunako vitabu 16 vyapigwa marufuku mashuleni. Ni vipi? Taarifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Habari Leo. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo nalo mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutupasha kwamba vitabu 16 marufuku ukiukaji wa maadili shule. Hiyo ni taasisi itakayobanwa nayo kukiona. Okay, itakayobambwa nayo kukiona. Okay, kutumia hivyo vitabu ambavyo ni 16 marufuku mashuleni. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huko nasema kwamba kotini madai ya kukutwa na meno ya tembo. Huko nako utapata taarifa kuhusu mkakati makali ya mfumuko wa bei vyakula na vinywaji ya paa zaidi. Okay, amesema Benki ya Dunia yasema uchumi wa Tanzania umezidi kuimarika. Okay, gazeti lako la Nipashe. Majira, gazeti huru la kila siku ndio linalo hapa mezani. Katika habari picha kama uliona hapa, huyo ni Rais Samia asema achochea kasi ukuaji wa uchumi. Huku nako Benki ya Dunia yasema unakuwa kwa kasi ikilinganishwa na mataifa mengi kusini mwa jangwa la Sahara, yatabiri mafanikio zaidi. Okay, huku nako laini za wazee watuma kwenye namba hii sasa zazimwa. Okay, laini za wazee watuma kwa namba hii sasa zazimwa. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa sema kwamba bidhaa zinazokamatwa zagawiwa shuleni bure. Okay, kunako ajali ndege ya mizigo ya zua taharuku kule Kahama. Taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa 4. Hii ni baada la jeshi la anga ilokatika kufanya mazoezi kule Kahama. Kwa hiyo limeweza kusema kuwa ilikuwa ni hali tu ya mazoezi wala si ajali kamili.
Uhuru kweli daima ndio gazeti ambayo hapa mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele na tujuza kwamba kishindo bilioni 119.99 za Rais na Dr. Samia. Okay, naam, mapesa kwamba mabilioni kukamilisha ujenzi mahakama visiwani Zanzibar. Okay, kunako nasema kwamba mkakati kupaisha sekta ya madini. Okay, serikali yaja na mkakati kupaisha sekta ya madini. Taarifa nayo pia utaipata hapa hapa katika gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Okay. Wamachinga sauti ya wanyonge ndio gazeti ambalo hapo mezani na katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Kassim Majaliwa akemea ukatili kwa watoto. Okay, kunako RC Makala kuirudisha Chibuku. Huyo ni RC Makala kuirudisha Chibuku. Gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Naam, Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo hapo mezani na katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba bandari ya kamata soko la Zimbabwe. Okay, hiyo ni bandari la kamata soko la Zimbabwe. Hivyo wateja wa nchi hiyo wakimbilia bandari ya Dar es Salaam kupitisha shehena za magari. Okay, naam, hiyo ni bandari ya kamata soko la Zimbabwe. Hiyo taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huko nako marufuku kutumikisha watoto kwenye machimbo. Ni Kassim Majaliwa asema marufuku kwa watoto wadogo kutumikishwa kwenye machimbo. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, naam, Jamhuri ndio gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele na tujuza kwamba fedha za China, hiyo ni fedha za China. Okay, kunako TCRA yazima simu kudhibiti utapeli. Kunako mnyukano PhD za mchongo. Okay, hiyo ni kuhusu sakata la PhD za mchongo sasa limekuwa mnyukano. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Jamhuri. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani siku hii ya leo ikiwa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2023, katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Samuel Msuva huyu usitembee awapa Simba nondo kuimaliza Raja ya Casablanca. Bila kusahau katika UEFA leo ni PSG versus Bayern Munich ambayo game itapigwa saa 5 kamili usiku. Huku nako Haaland awapa pressure Manchester City. Huku nako Simba Yanga zapewa mbinu 8. Okay, Simba Yanga zapewa mbinu 8. Huku nako kumekucha, Yanga sasa ni vita tu, mastaa wafanya kikao kizito, ishu ya Nabi Lomalisa iko hivi. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti lako hili la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Okay, hayo ndo magazeti tunakuta siku hii ya leo, ikiwa siku ya tarehe 14 mwezi ni wa pili, siku ya Jumanne, mwaka ni 2023, ukiwa ni siku maalum kabisa kwa dunia katika kuadhimisha siku ya Valentine, yani siku ya wapenzi wapendanao duniani. Iwa Valentine Day ya mapenzi, fursa kwa wafanya biashara. Hili naona gazeti la Mwananchi nao limetoa Valentine Day ya mapenzi, fursa kwa wafanya biashara. Basi nikutakie Valentine njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.